Hello, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya nilimdanganya mke wangu ya kwamba nimefukuzwa kazi, lakini kumbe nina likizo ya miezi 3. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Alikuwa akiendelea kulia pale alipokuwa amewekwa mahabusu, huku akiniangalia. Nilihisi huruma inanijia, nikamuuliza, huyo jamaa imekuwaje anasema duka ni la kwake? Mke wangu hakuwa na jibu, alikuwa analia tu. Nikaondoka zangu. Nilienda mpaka dukani kwa mke wangu ili nijue nini kimetokea. Ni kweli, nilikuta duka limebadilishwa kila kitu. Kwanza limejazwa vipodozi na mawigi, marasta pamoja na mawiving, yani ni bonge la duka. Tatizo tu limebadilishwa mpaka jina, yani jina la mke wangu limetolewa, limewekwa jina lingine. Nikaondoka zangu wala hata sikuingia. Nilienda kwenye nyumba yangu, maana leo nilikuwa navuta umeme. Ilikuwa nyumba ndogo lakini ya kisasa sana. Yaani mtu angeiona angezani ni ya tajiri mmoja hivi. Nyumba ilikuwa tayari hata kuhamia, ila nilisubiria. Ikapita siku 2, kesi ya mke wangu ikapelekwa mahakamani na mimi nilikuwepo, tena tulikuwa na afande. Aise, mke wangu alikonda, yani siku 2 tu kawekwa ndani zilitosha kabisa kumkondesha. Kesi ikasomwa, mke wangu anashtakiwa kwa kuvuruga duka la mtu na kutia hasara ya 1,200,000. Akaulizwa, je, ni kweli au si kweli? Mke wangu akajibu, sio kweli, lile duka ni la kwangu, huyu jamaa anataka kunidhulumu tu. Akaulizwa, duka ni la kwako kivipi? Hebu tuambie. Mke wangu akaanza kulia, alilia mpaka akaambiwa sasa tuambie sasa. Basi akasema, nilipewa mtaji na mume wangu, nikafungua duka la vipodozi. Duka japo halikuwa kubwa sana, lakini lilitupatia kipato, tukafanikiwa kujenga nyumba mimi na mume wangu. Mke wangu akaanza kulia tena, akaambiwa anyamaze na aendelee na maelezo. Miezi 3 iliyopita mume wangu aliniambia amefukuzwa kazi. Sikujua kama ananidanganya. Basi mimi nilianza kumdharau na kumuona hana maana tena. Nikaanza kufanya mambo yangu peke yangu. Mume wangu naomba unisamehe jamani. Mke wangu bado aliendelea kulia. Watu wote tulikuwa tunasikiliza story ile. Niliweza kutembea na wanaume mbalimbali kwa kuwa nilijiona niko huru na nilitamani kuachana na mume wangu kwa kuwa niliona kama ananibana. Katika wanaume niliokutana nao mmojawapo ni huyu aliyenishtaki. Kiukweli nilijiona mwenye bahati kukutana na mwanaume huyu. Alinibadilisha, akalijaza duka langu, kisha akabadilisha kila kitu huku akiniambia niachane na mume wangu ili tuwe wote. Jamani, naombeni mnisamehe watu wote, nimekosea sana. Mke wangu aliongea huku akilia. Aisee, nami nilijikuta machozi yakinitoka. Mke wangu akaendelea, huyu jamaa nilimwamini kwa vile alikuwa akinipa kila kitu na kwa vile niliona tutakaa pamoja baada ya kuachana na mume wangu, nilimwachia mpaka lile duka. Sasa nikaja kugundua kuwa mume wangu alinidanganya, yani alikuwa ananipima upendo wangu ukoje juu yake. Na wakati naujua ukweli, huyu kaka alikuwa ndani kule nyumbani, yani chumbani kwangu, kwenye nyumba ya mume wangu. Nilichokifanya mume wangu hakisimuliki, na najiona kabisa sina sababu ya kuishi kama asiponisamehe. Mbele yako hakimu nakwambia, mume wangu asiponisamehe nitakunywa sumu nife, maana siwezi kumwangalia usoni. Nilishangaa, na hakimu akasema aletwe mume wake hapa atoe maelezo. Basi nikasogea huku najiuliza nimsamehe nisimsamehe. Moyo ulikuwa unadunda si mchezo. Nilimwangalia mke wangu alivyokonda na jinsi anavyolia, nikaona heri nifanye maamuzi ya kiume, liwalo na liwe tu. Basi nikasogea pale mbele na nikatoa maelezo yangu, na maelezo hayakutofautiana sana na ya mke wangu. Hakimu akaniuliza, kwa nini uliamua kumdanganya mkeo? Nikamjibu, ni kwa sababu nilikuwa nampenda sana na nilitaka kuona kama yeye ananipenda na anaweza kunivumilia kipindi sina pesa. Yule hakimu akasema, kabla hatujatoa maamuzi, kakae tumsikilize mlalamikaji.
Yule mlalamikaji akaanza kutoa maelezo jinsi ilivyokuwa, akasema alimtongoza mke wangu na mke wangu akamkubalia, wakawa wapenzi. Akamuuliza mke wangu kama ana mume, yaani mke wangu akajibu hana mume, wameshaachana. Ndio jamaa akafanya maamuzi ya kujaza duka na kwambia, na kubadilisha baadhi ya leseni na duka likawa lake. Sasa jamaa alipogundua kuwa kumbe mke wangu ana mume, ndo akamwambia waachane na duka sio lake tena. Ndo mke wangu akaenda kufanya fujo dukani. Hakimu akaniuliza, je, uko tayari kumsamehe mkeo? Mi nikajibu, nimemsamehe, lakini siwezi kuishi naye tena kama mke wangu. Mke wangu alianza kulia na kusema, mi naomba tuishi kama zamani. Mimi sasa nikasema, hapana, kwa kuwa tayari nimeshaoa mimi. Nikamwambia afande asimame. Akasimama, nikamwambia huyu ndo mke wangu mpya. Mke wangu akalia pale mahakamani kama mtoto. Hakimu akasema mke wangu anatakiwa alipe mali alizoharibu dukani kwa yule jamaa au kifungo cha nje cha miezi 6. Mke wangu alilia sana. Afande akasema mlipie tu, nami nikamlipia ile 1,200,000 akawa huru. Tukarudi nyumbani, lakini sikumpakiza kwenye gari yangu. Ndani ya gari tulikuwa ni mimi na afande tu. Afande akaniuliza, sasa wewe umenitambulisha kama mkeo na wewe umesema huwezi kuoa, tutafanyaje? Mi nikamjibu, leo tutaenda kulala nyumbani, lakini tusifanye kitu, halafu kesho utaondoka ili mke wangu asinisumbue leo. Afande akakubali, na alivyokuwa na sifa sasa, si tukanunua na chakula cha kupika usiku. Tukarudi nyumbani, tukamkuta mke wangu kajiinamia tu. Sikumsemesha, tukapita zetu mpaka chumbani. Afande akachukua maji ya kuoga, akaniwekea bafuni, huku mke wangu akiwa bado kajiinamia tu, huku analia kilio cha kui kui. Mimi nikaenda zangu kuoga, afande akaingia jikoni. Kumbuka mpaka hapo tulikuwa tunaigiza tu, na afande wala mimi sikuwa na mpango wa kumuoa huyo afande wala. Basi nilipotoka nikabadilisha nguo, kisha nikaenda kucheza na mwanangu. Chakula kiliiva, tukaandaa, tukakaa pale tukala, mimi na mwanangu pamoja na afande. Ilikuwa ni kama familia tu. Mtoto akaniuliza, mbona mama haji kula? Nikamwambia atakula tu baadaye, kwa sababu bado anaumwa. Mtoto akalizika. Basi aliposhiba nikampeleka kulala, na mimi na afande tukaingia zetu chumbani. Tulipiga stori mbili tatu huku tumelala, lakini ghafla nikamwona afande kanikumbatia, nikajaribu kujitoa lakini sikuweza. Akanipa mdomo nikaupokea. Sasa hapo sijui ilikuwaje, tukajikuta katikati ya mahaba mazito. Ilikuwa ni mshike mshike, yani huyo afande nyie. Kuna muda kama nilihisi kupaa hivi, nikawa napiga tu kelele, na kuna muda hata sijui ilikuwaje, yani nyie kuna wanawake mafundi. Kwa mbali sana nilisikia kama mlango unagongwa, ila kwa vile tulizama katikati ya mambo sikusikia. Sikusikia simu pia iliita mpaka ikakata. SMS zikaingia kama zote. Yani mi sikuwa na habari kabisa. Yani nyie huyu afande huyu. Nilistuka saa 11 alfajiri. Nikaangalia saa kwenye simu, ndo nikakuta simu zilizopigwa zilikuwa kama 18. SMS ndo usiseme, yani kama zote zilikuwa za mke wangu zote. Sikuzijali, nikatoka zangu ili niende uani. Ile nafungua mlango nikamwona mke wangu kalala mlangoni kwangu. Nikamwangalia tu nikampita. Nikaenda uani nikarudi zangu ndani. Afande naye alijiandaa huku akinipiga mabusu, na kiukweli hata mimi nilianza kumuelewa huyu afande. Afande akaniuliza, mbona mkeo kalala mlangoni? Halafu nimepita hata hajastuka, na nimerudi ndani wala hajastuka. Nikawaza nikasema, hata mimi nilipita hakustuka. Na nikarudi pia alikuwa kalala vile vile. Ikabidi nitoke nimwamshe. Nilipomgeuza nikashangaa anatoa mapovu mdomoni haraka, nikamwita afande. Tulimwangalia tukagundua amekunywa sumu. Upesi na haraka. Nikawasha gari, tukampakia na kuondoka naye kwenda hospitali. Afande akaona naendesha gari huku natetemeka. Akaniambia, hebu simamisha gari, simamisha gari. Akaendesha yeye. Aliendesha kwa spidi Mpaka na mimi nilianza kuogopa, lakini alikuwa makini. Tukafika hospitali na haraka akaanza matibabu. Dokta akasema yaani mngemchelewesha kidogo tu mngemkosa. Basi nilianza tena kuingiwa na roho ya huruma kila nikimwangalia mke wangu anavyopumulia gesi mle, huku ana mipira ya kutolea sumu mwilini. Aisee, alikuwa anatia huruma. Afande alinipa moyo na kuniambia atapona, nisiwaze sana. Afande akasema anakwenda kazini, hali itakavyokuwa nitamjulisha. Basi nikabaki pale hospitali sasa, ndo nikaanza kusoma meseji za mke wangu. Zilikuwa nyingi, ila moja ndo ilinisikitisha ikanifanya niwaze sana. Aliandika hivi: najua huwezi nisamehe mume wangu kwa nilichokufanyia, hata mimi siwezi jisamehe, ndo maana nakunywa sumu ili nife. Najua unajua kuwa chanzo ni wewe kwa kunidanganya kuwa umeacha kazi, kumbe bado upo kazini. Ni kweli umefanya la maana, tena la maana sana, maana kupitia kunidanganya kwako nimeona nikwambie tu ukweli kuwa huyo mtoto sio wako. Baba wa huyo mtoto aliikataa mimba kipindi mimi mimba ina mwezi mmoja, na wewe ndo ukanioa. Kwa hiyo ulinioa nikiwa na mimba ya mwezi mmoja, na ungekuwa makini kipindi kile ungegundua kwa kuhesabu miezi tuliokaa mpaka kupata mtoto. Nisamehe sana mme wangu, nimekuachia mtoto ambaye sio wako. I say, sikuweza kumaliza hii SMS. Nilikaa chini kama mzigo. Nilipata mshtuko wa moyo, nikatamani niende nikachomoe hata yale madripo aliyowekewa ili afie mbali, lakini nilishindwa. Nikaona machozi yananitoka tu yenyewe. Ndugu, aisee, msiambiwe. Kuambiwa ukweli, yani kitu chochote chenye ukweli kinaumiza sana moyo. Basi nilimuanza mtoto jinsi ambavyo alivyokuwa mpole, wala sio mwongeaji, tena nampenda sana kama mwanangu. Eti leo naambiwa sio mwanangu, roho inaniuma sana mwenzenu. Basi kuna nesi alikuja, akanikuta nimekaa tu pale chini. Akaniuliza kulikoni, wala hata sikumsikia. Nilikuwa mbali sana kimawazo. Niliona jinsi wanawake walivyowakatili, eti yule mtoto sio wangu. Simu ikaita, ilikuwa ni ya afande, nilishindwa kuipokea. Ikaita mpaka ikakata, ikaita tena ndipo nikaipokea. Akaniuliza, vipi mgonjwa? Vipi mgonjwa? Nikamjibu bora afe tu nikuoe. Ilikuwa ni kauli yenye utani, lakini ndani yake nilimaanisha. Afande akasema, akacheka, akajua ni utani, akaniambia acha utani bwana, vipi anaendeleaje? Sikumjibu aisee, nilijikuta kuna kitu kinanikaba kwenye koo, nikaanza kulia. Afande akajua labda mke wangu amefariki, akakata simu na akatoka kituoni. Akaja mpaka pale hospitali akaniuliza vipi, mbona hivyo? Nikampa tu ile SMS asome. Aliisoma huku anasikitika. Sasa mimi si unajua ile SMS sijaisoma mpaka mwisho? Sasa yule afande akaisoma mpaka mwisho, akaniambia kama umesema mtoto sio wako, basi hata hiyo mimba sio yako. Nikashangaa, nikamuuliza mimba ipi? Akaniambia wewe si umesoma hii SMS? Nikamwambia ndiyo, ila sio mpaka mwisho. Akaniambia basi ameandika ana mimba yako tena ya miezi 2. Nikashangaa, nikamuuliza yani ana mimba yangu? Afande akasema ndiyo. Nikamuuliza afande, sio, miezi mingapi? Afande akasema miezi 2. Nikamwambia yani hapo sijui kama ni yangu kweli au la. Afande akaniambia hebu acha upumbavu bwana. Utamwamini vipi mtu alikuwa na wanaume tena anafanya nao mbele yako? Hebu nyanyuka kwanza twende nyumbani. Niliwaza nikawazua. Afande alininyanyua tukaondoka pale hospitali. Tulienda nyumbani kwa afande, ilikuwa nyumba ndogo tu, ina vyumba vitatu lakini kamjengo ka kisasa. Alinipa pole kwa kuniliwaza, akaniambia yule mwanamke ni nyoka, kaza moyo umfukuze pale kwako. Kwa sababu mwanzoni ulikuwa unamwachia nyumba kwa sababu ya mtoto. Sasa mtoto sio wako na anadai ana mimba yako. Na je, kama pia hii sio ya kwako itakuwaje? Na imebaki wiki moja tu urudi kazini. Nikamuuliza sasa nitamfukuzaje? Akaniambia akipata nafuu mfukuze kabisa. Nikamjibu sawa. Basi tulikunywa, tukala na sikurudi nyumbani, nikalala kwa afande. Yaani siku kulala tu tulilaliana. Nyie, afande nyie, acheni tu.
Unajua utofauti wa afande ni yeye ndo anataka, yaani hata kama umewahi kumaliza halalamiki, atakufanya urudie mchezoni. Lakini mke wangu ukiwahi kumaliza tu analalamika. Tena huku analala zake badala ya kunifanya nirudi mchezoni tuendelee na mchezo. Nikanogewa aisee na afande. Nikasema nitamfukuza mke wangu niishi na afande mimi. Kesho yake nikatoka kwa afande, ilikuwa ni mchana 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 hivi, nikarudi home. Nikakuta mke wangu amerudi, yani ameruhusiwa kula hospitali. Nilipandwa na hasira nilipomuona. Nikajikuta nimeingia ndani na kukusanya kila kilicho cha kwake na kuvitupa nje. Nikamwambia ondoka, sitaki hata kukuona. Mke wangu alianza kulia na akaniambia usinifukuze mme wangu, nitaenda wapi na hii mimba yako? Nikamjibu hiyo sio mimba yangu. Kama umeweza kunibambikizia mtoto kwa miaka yote, utashindwa mimba? Nimekwambia toka kwangu. Wakati mke wangu analia, akaja mtoto wangu naye akawa analia huku anasema baba, mbona unatufukuza? Nilimwangalia kwa hasira yule mtoto, baadaye huruma ikaniingia. Nikajiuliza nifanyeje sasa? Mke wangu alikuja mpaka miguuni kwangu. Akaniambia mme wangu, nilikudanganya kuwa mtoto sio wako, lakini hii mimba siwezi kukudanganya, ni yako. Nikamjibu funga bakuli lako. Nikamsukuma na kumwambia sitaki nikuone hapa kwangu, wewe na hako katoto kako. Ilikuwa simanzi sana kwa kale katoto, maana kalikuwa kanalia huku kamemkumbatia mama yake pale chini. Aisee, nilijikuta machozi yananitoka. Nisamee mme wangu, nimekosa mie. Mimba hii ni yako, nitaenda wapi mie? Na hii mimba na hii ni mtoto wako. Aliongea mke wangu huku akilia. Niliingia ndani nikawaza huku nimejiinamia, kichwa kilikuwa kimejaa sana. Ikabidi nipige mahesabu ya miezi miwili iliyopita. Nakumbuka nilifanya naye mara moja tu, tena nakumbuka ni mimi ndio nililazimisha. Na miezi miwili ilipita. Sasa je, hii mimba ni yangu kweli au ni fiksi tu? Na kwa nini hakuniambia mapema? Niliwaza sijapata jibu, nikampigia afande ili aje, maana nilikuwa sijielewi. Afande akaja na akamkuta bado mke wangu yupo nje na mabegi yake, tena bado analia. Afande akamuuliza mke wangu, mumeo yupo? Mke wangu hakujibu, ila alimwangalia kwa hasira. Afande akaingia ndani huku akimcheka. Vipi mme wangu, mbona umeniita ghafla hivyo? Naona na mkeo kafungasha. Haha. Aliongea afande kwa kejeri. Nikamjibu nimemfukuza na mtoto wake, lakini hataki kuondoka. Anasema ataenda wapi na mimba yangu? Afande akaniuliza, kwa hiyo na wewe umekubali kwa hiyo mimba ni yako? Mi nikamjibu sijui kama ni yangu, kwa sababu kila nikipiga hesabu ya siku tuliyokuwa naye sielewi kabisa. Akaniambia basi fanya kitu kimoja. Nikamjibu kitu gani? Akaniambia mpangishie chumba, halafu hapa weka wapangaji na wewe kakae kwenye ile nyumba mpya. Halafu subiri miezi aliyosema mpaka ajifungue huyo mtoto. Kama ni wako basi utamhudumia akiwa huko huko kwenye chumba cha kupanga. Nilimuelewa afande, akanibusu, tukatoka zetu nje, tukamwacha mke wangu bado amekaa zake chini na mtoto wake. Roho iliniuma sana, ukizingatia ni mtu niliyempenda sana. Afande akamwambia, kwa ulichokifanya ulitakiwa usiombe msamaha, yani uondoke kimya kimya, mwanamke asidi wewe. Unasubutu kabisa kuingiza mwanaume ndani kwako, huna hata haya wewe, na wala hujui vibaya. Yaani una bahati umepata mwanaume huyu, ingekuwa ni mwingine ungevunjwa shingo, mpuuzi wewe. Tena mume wangu, funga milango yako kabisa, aondoke zake. Aliongea afande, mimi nikaona kama masiara. Nikasita sita kufunga mlango, nikamwona yeye afande akafunga milango yote, tukaondoka tukimwacha nje na mabegi yake. Mke wangu sasa alianza kulia huku akisema ataenda wapi na mtoto. Afande akamwambia tafuta pa kwenda. Aisee, unajua asinge kwa afande ningeweza kumsamehe mke wangu, maana mimi nina huruma sana. Lakini afande alikuwa anampa vidonge vyake mpaka mke wangu anajiinamia. Basi nilimuuliza afande, mbona ulikuwa ulisema tumtafutie chumba halafu unafunga mlango? Afande akajibu, inatakiwa na yeye apate uchungu kama uliopata wewe. Kama ukirudi ukimkuta bado yuko pale nje, basi utamruhusu aingie ndani. Sasa wakati bado tuko kwenye gari tunamjadili mke wangu, ghafla geti dogo likafunguliwa, akaingia yule jamaa aliyempokonya duka mke wangu.
Akamkuta mke wangu amejiinamia pale nje na sisi tupo kwenye gari. Akamuuliza, kwa nini unataka kuitoa hiyo mimba? Mke wangu akajibu, hii mimba nishakwambia sio yako, ni ya mume wangu. Yule jamaa akamwambia, unajua wewe usinilete kichaa, nitakuzibua sasa hivi, umenisikia? Mimi na afande tunatega sikio tu vizuri, tuko kwenye gari pale, huku nikiangalia movie ile. Mke wangu akanyanyuka na kumwambia, eti nipige kama mwanaume kweli, nipige. Yule jamaa akamwambia, nishakwambia ukiwa na shida uje kule dukani uchukue pesa ili uitunze hiyo mimba yangu. Mbona unasema leo mimba sio yangu? Mimi na afande tukaangaliana, umeona? Afande akaniambia, umeona sasa? Na ulitaka kukubali mimba ni ya kwako. Nikapandwa na hasira, nikatamani nitoke nikamzibue hata makofi. Afande akanizuia, akaniambia tusubirie kwanza tuone mwisho. Mke wangu akaanza kumwambia yule jamaa, nishakwambia mimi na wewe mahusiano yameisha na hii mimba sio yako, ni ya mume wangu. Jamaa alipandwa na hasira akamkata makofi mawili mke wangu, tena mbele ya mwanae. Aisee, pamoja na kuwa nilikuwa na hasira lakini ziliisha. Nikajikuta namuonea huruma huku nikitamani nikampige yule jamaa. Afande akanizuia tena. Yule jamaa akamuuliza tena, sasa niambie, mimba ni ya nani? La sivyo nikutandike makofi mengine. Yule mtoto akawa analia huku anasema, muache mama yangu, baba njoo muone huyu anampiga mama. Yule jamaa hakujali, akamkunja tena mke wangu na kuambia, kwa nini uliniambia una mimba yangu na sasa unasema sio yangu? Kabla mke wangu hajajibu, jamaa akampiga tena kofi la uso. Aise. Hapo nikajikuta mapigo ya moyo yapo kasi sana. Nikashuka kwenye gari, nikajikuta namkunja yule jamaa na kuanza kupigana naye huku namwambia, kwa nini unampiga mke wangu? Nilipandwa na hasira tu. Afande akaja kutuamua. Mke wangu yeye alikuwa analia tu. Yule jamaa aliondoka huku akisema maneno machafu na kusema atakuja tena kudai mtoto wake. Nilimwangalia mke wangu kwa huruma sana, nikawa najisemea mimi ndo nina makosa, sikupaswa kumdanganya mke wangu. Maana haya yote yametokea kwa sababu mimi nilimdanganya kuwa nimefukuzwa kazi, kumbe bado nipo kazini. Afande akaniambia, unajua huyu mwanaume amempiga mkeo mpaka roho yangu ikaniuma sana. Nikamjibu, sasa tunafanyaje? Akaniambia, kwa kitu alichokufanyia mkeo, twende tumtafutie chumba, halafu tukampokonye yule jamaa duka, tumrudishie mkeo, halafu tumuachane na mkeo kwa amani. Nikamuuliza, tutampokonya vipi? Akaniambia, kwani tin number si lile tin number ya lile duka si ni ya mkeo au? Nikamjibu ndiyo. Akaniambia, si una mashine ya risiti? Nikamjibu ndiyo. Akaniambia, basi mchezo umeisha hapo. Mwambie mkeo aingize mabegi ndani tukamtafutie chumba. Nikamwambia mke wangu, ingiza mabegi ndani. Yaani hakuamini. Alipiga magoti ya kunishukuru. Mi nikatoka na afande mpaka kituoni. Akachukua mafaili fulani hivi na akaniambia nitaje namba ya duka la mke wangu. Akayachapisha. Tukaenda mpaka dukani kwa mke wangu huku tukiwa na polisi kama sita. Na ukumbuke mke wangu hajui chochote. Tulipofika tukamkuta yule jamaa akiwa na wafanyakazi wake wawili na duka limejaa, si mchezo. Alipotuona akastuka, akauliza, kuna nini afande? Akatoa makaratasi na kumuonyeshea jamaa. Basi akamwambia, mwenye jina hili ndio mmiliki wa duka kihalali kabisa, na kila kitu kinajionyesha. Kwa hiyo funga duka twende kituoni. Jamaa akajitetea kuwa ameuziwa duka hilo na mke wangu. Afande akamwambia, tuoneshe hati ya makabidhiano na vielelezo vya mauziano. Jamaa hana. Akapigwa pingu, tukamuweka kwenye gari mpaka kituoni. Akaambiwa achague moja, afunguliwe kosa la utapeli au aachie duka. Jamaa akasema anaachia duka. Basi akaachiwa na hakufanikiwa kutoka hata na losheni. Basi tukatafuta dalali pale, akatutafutia chumba tukakilipia na tukamnunulia mke wangu kitanda na godoro tukamwekea. Tukarudi nyumbani. Nikamwambia mke wangu, kwanza naomba unisamehe sana kwa kuwa kuna kosa nimelikosea, ila kwa sasa nataka nianze maisha mapya. Mapya kabisa. Nimefanikiwa kurudisha duka lako na utaenda kuuza, lakini utaenda kukaa sehemu niliyokupangishia. Yaani hatutakaa pamoja tena. Mke wangu alilia sana, akaniambia nashukuru sana na nakuomba Afande, umtunze mme wangu, najua nimekosea sana, ila naomba iwe fundisho kwa wanawake wenzangu. Usije mdharau mumeo eti hana kazi, maana hakuna aijuae kesho. Basi tukampa ufunguo wa nani wa dukani kwake kule, na tukampeleka kwenye chumba chake tulichompangia. Aise, alilia sana na kujuta, alijutia aliyoyafanya. Na mimi na afande penzi likawa moto moto. Tukahamia kwenye nyumba yangu mpya, na ile nyumba ya zamani nikaweka wapangaji. Afande naye nyumba yake akaweka wapangaji. Akahamia kwangu. Mambo yakaenda sawa. Nikarudishwa kazini, maisha yakawa mazuri tu na mke wangu. Mke wangu alijifungua. Akanijulisha tu, tukaenda mimi na afande kumuona mtoto. Kiukweli yule mtoto alikuwa sio wa kwangu. Ila mke wangu akatuomba tusimwambie jamaa aliyempa mimba, kwani yule jamaa ni mkorofi, mtoto atalea mwenyewe. Basi tulibaki hivyo mimi na afande wangu, afande mke wangu sasa akabaki kama rafiki tu. Mke wangu yule ambaye niliachana naye akabaki kama rafiki tu wa familia. Akiwa na shida anatuambia, tunamsaidia. Afande akashika mimba, akajifungua katoto kakike kazuri. Aise, kalifanana na mimi, nikafurahi sana kumuona mwanangu original. Nikajifunza kuwa uongo ni mbaya sana, hasa kwenye familia zetu. Basi hapa ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri. Najua tutakuwa tumepata mafundisho mazuri sana, hasa kwa wale walioko kwenye ndoa na hata wale wanaotarajia kuingia kwenye ndoa. Siku zote tuwe katika kujifunza kwa yale yanayowatokea wenzetu kuliko kusubiria tufikie sisi wenyewe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na ninakukaribisha katika historia nyingine ama simulizi nyingine mpya itakayofuata baada ya hii. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha usisahau kusubscribe. Ila kama ulishawahi kusubscribe basi usirudie tena. Asante na kwa heri.